Kuna watu walishinda roho ya uovu ama nguvu za uovu, lakini saa wameadaiwa hawakuwahi kujua.
Some people overcame the spirit of wickedness or the power of wickedness, but the moment they were deceived, they were not aware.
So kuna wakati ambao unasimama unaharibu roho ya uadaifu.
So there are times you stand and destroy the spirit of deception
Hapa ni kujitenga na kila anachotumia shetani kukuhadaa.
and separate yourself from anything Satan uses to deceive you.
Inaweza kawa ni watu,
It might be men.
marafiki,
It might be friends.
jamaa ya kwenu,
It might be your relatives.
lakini anaitumia kukuhadaa.
But Satan has used them to deceive you.
Daudi alikuwa anampenda Mungu
David so loved God
na anamcha Mungu sana, lakini kuna andiko moja huwa linatisha,
and he so feared God. But there is one scripture is so terrifying.
linasema hivi: naye shetani akasimama katika Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
It says, and Satan stood and advised, persuaded David to count numbers of Israelites.
Huyu shetani unayemkemea, usio unamkemea utafikiri ni kiumbe tu, kama Danieli hapo unamng'oa kichwa, unamng'oa miguu, wewe sikiliza, utendaji wake upo katika nguvu zake. Ni sawa na watu wengine ambao wanafikiri Mungu ni kiumbe tu cha namna hii. Nilikwambia Jumapili, unaona watu wanamuongelea Mungu unajisikia vibaya, ni kwa sababu unafikiri Mungu ni kiumbe tu. Mungu ameshajipambanua kwenye neno lake, kwa kanuni zake na sheria zake. Ndivyo ilivyo hata roho ya shetani jinsi ilivyo.
I told you last week, as God has defined himself in his areas, so Satan also has defined himself in some areas.
Mungu anapotaka upakwe mafuta leo,
When God wants you to be anointed today,
anataka ufanye vita kwanza.
he wants you first to do spiritual warfare.
Ni saa ya vita.
It's a time of war.
You fight
Unapigana au unaangamia.
or you perish. And I'm telling you, many believers have been perished because they don't know the right time to fight.
Na nakwambia hakika waamini wengi sana wameangamia kwa vile hawapendi kupigana.
They don't know the right time
Hawajui wakati sahihi wa kupigana.
to fight. Na wengine wakaamua kuishi maisha ya vita tu, maisha ya vita tu, maisha ya vita tu. No.
Some decide to live the life of warfare only throughout.
Kuna wengine shetani amegeuza hata na vichwa vyao, kazi yao ni vita asubuhi, mchana, jioni.
Hapana. Satan has turned the heads of some people. Their work is only spiritual warfare, day and night and evening.
Lazima ujue wakati sahihi wa kuvifanya vita vya kiroho.
You must know the right time to pack on spiritual warfare.
Na si tu kujua wakati sahihi, lazima uende mbali zaidi, ujue vita yako inaelekea wapi. Je, ni kwenye nguvu ya uovu? Je, ni kwenye nguvu ya ushawishi?
And you must know where to direct your powers. Is it in the power of wickedness or in the power of convincing?
Kuna watu ambao walijikuta wanampenda Mungu, saa shetani amekuja kuwashawishi hawakujua.
Some people loved God, but the moment Satan came and seduced them, they did not know, understanding
Wewe unafikiri Yesu alimkemeeje shetani pale kwenye mlima wa majaribu?
how Jesus escaped Satan in the mountain of temptation.
Shetani hakupeleka hakwenda kumpa mkate uliogeuzwa kuwa jiwe lililogeuzwa kuwa mkate. Alienda kumpa maarifa na ushawishi wa kuligeuza jiwe kuwa mkate.
Persuasion to change that stone to become bread.
Yesu aliangalia akashangaa, no.
Jesus looked surprised and said, Hapana.
Mbaya zaidi ya kwa kumwambia toka, sijui toka pepo imetoka wapi.
What's the still?
Alimwambia nenda zako shetani. Kuna dimensions za kufanya vita vya kiroho, lakini lazima pia ujue unapambana na nini pia.
There are dimensions to spiritual warfare, but you must know what you are fighting against.
Kuna watu nafikiri mmewahi kukutana na shetani. Shetani angejifunua kwako ungekufa. There are people here, the level you are fighting with the all small demons.
Wengi wenu hapa kiwango ambacho tunapigana ni mapepo madogo madogo tu.
Kwani Paulo anasema nini?
What Apostle Paul said upon the principalities, the powers, the spiritual hosts
Juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
in heavenly places.
Kwa nini Mungu amesema watu hawafanye vita?
Why God has said people should pack on spiritual warfare?
Ni kwa sababu ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuishinda ile nguvu iliyokuwa inakuzuia usiende pale Mungu anapotaka.
Because it's a time to raise, to overcome that power that stopped you from going far.
Na uwe na uhakika hatushindani na pepo hapa.
Be assured you're not dealing with the demon here.
We are speaking with Satan himself that go away.
Tunaongea na shetani mwenyewe kwamba ondoka, nenda zako.
Lazima ujue kuna wakati ambao shetani anakuja kwako kwa nguvu ya ushawishi.
You must know sometimes Satan comes to you by the power of persuasion.
Na hii nguvu ya ushawishi ukiiendekeza inakuua, inakuharibu.
And this convincing power, if you entertain it, is going to kill you.
Shetani akasimama katikati ya Israeli
Satan stood in Israel and convinced David.
akamshawishi Daudi. Muulize jirani yako aliyekaa naye,
Ask your neighbor across you.
Mwangalie usoni.
Look at your neighbor in the face.
Usiniangalie mimi, mwangalie usoni. Mwambie, unajua mara ngapi shetani amekushawishi ukashinda?
Do you know how many times Satan seduced you and you prevailed?
Au unaga habari anavyokuja kukushawishi?
Or you are not aware when Satan comes to convince you.
Na ukifanya vita unajua namna ya kuzuia ushawishi wake?
And when you do spiritual warfare, do you know how to stop his convincing power?
Hizi nguvu zote kazi yake ni kuharibu.
All these powers, their work is to destroy.
Binti aliyekuwa amekaa kanisani,
The lady who was in the church, loving God, fearing God,
anampenda Mungu, anamcha Mungu, alafu anakutana mtaani na mtu ambaye amevaliwa ni agent kabisa wa kuzimu, anaanza kumshawishi kwa habari ya roho ya uharibifu.
is meeting some agent in the street, begin to seduce her about destruction.
Na mwingine anakuambia kabisa, anakuambia wewe unapoteza muda kwenye mambo ya kiroho.
And someone is telling you openly, you are wasting time with spiritual issues.
Unaamini amini mambo ya kiroho wewe.
You are believing things of the spirit.
Unapoteza muda.
You are wasting time. You are listening.
Unamsikiliza. Mnaamini amini wachungaji hao.
And you believe in the pastors.
Naona sikiliza.
And you are there listening.
Hujui kwamba adui amekuja, sio amekuja kwa nguvu ya kukua, amekuja kwa nguvu ya ushawishi.
You don't know the enemy has come with the power of with the convincing power.
Na hujui namna ya kushinda.
And you don't know how to prevail.
Namna ya kushinda ni simple.
You can overcome simply.
Unafanya vita kinyume na roho ya ushawishi.
You do spiritual warfare against the spirit of persuasion.
Many believers have been defeated kwa sababu ya hichi ninachokisema hapa.
Wakristo wengi wameshindwa kwa sababu ya what I'm talking right now.
Ameshindwa.
They have failed.
Shetani anakuja anakushawishi mara mbili tatu,
Satan comes and he convinces you 2-3 times.
tutakuona mwakani.
We shall see you next year.
Unaona mtu ambaye anampenda Mungu lakini yani sauti inamwambia wewe iba tu.
You haven't seen a person who loves God, but the voice is telling him, please, just steal.
Yani anashawishiwa.
Is convinced.
Hiyo sio uovu, ni ushawishi.
That's not wickedness, that is convincing power.
Anakushawishi mpaka.
It convinces you until.
Kwa hiyo lazima ujue unaelekeza, na kwenye ushawishi unavuruga na kuharibu kila nguvu ya ushawishi na kujitenga na kila mawakala wa kuzimu wanaotumiwa kwa ajili ya kukushawishi wewe.
And destroy every power of convincing and separate yourself from any agents that are coming to convince you.
Na eneo la tatu ambalo vita vya kiroho inaelekea,
And another area to which spiritual warfare is directed to, which is many people, this is what many people know,
ambayo hii ndio watu wengi wanajua, kwenye nguvu za giza.
against the powers of darkness.
Hapa ndio mahali unashindana na nguvu za kichawi.
This is why we are fighting against the powers of witchcraft.
Sikiliza watoto wa Mungu.
Listen, brethren.
Paulo akawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga?
Apostle Paul told the Galatians, you foolish Galatians, who bewitched you?
Yaani Paulo anawaambia Wagalatia, nani aliyewaloga?
Paul is telling Galatians, who has bewitched you?
Alafu anasema ninyi ambao mlianza katika roho na sasa mnaanza kumaliza katika mwili.
And he says, you started in the spirit, but now you finish it in the physical.
Alama ya kwanza ya kwamba uliokoka umelogwa ni pale ambapo mambo ya mwilini yanaanza kucontrol. You are under a spiritual attack from witchcraft. Mahali ambapo huanzi tena kumsikia Mungu.
A place you don't begin from hearing from God.
Unashangaa mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu, anaisikia sauti ya Mungu, halafu ghafla unamsikia maneno yake anazosema, maisha yangu yatakueje sasa?
A person who loved God finally says, how is my life going to be like?
Sijui mimi nitaishia wapi. Wamesha kuloga, wanakuondoa rohoni, wanakuleta mwilini.
No, already.
Wakishakuleta mwilini, historia yako imefutwa.
They take you away from the spirit, they bring you the flesh. And when they do, your history is deleted.
Moja ya alama ya kwamba umelogwa
One of the signs you are bewitched
ni mahali ambapo adui anakuempower kwenye matendo ya mwili
is a place that the enemy empowers you in the actions of the flesh
na mtazamo wa mambo ya mwilini.
and the perspectives of things of the flesh.
Paulo anawaambia Wagalatia, ni nani aliyewaloga?
Apostle Paul is telling the Galatians, who have bewitched you?
Kumbe kuna kulogwa.
So there is a bewitchment.
Mwambie jirani yako, my friend, kuna kulogwa.
Tell your neighbor, rafiki yangu, there is to be bewitched.
Kuna watu hapa wanafikiri uchawi ni nadharia.
Some people think that witchcraft is only hypothetical.
Na wanafikiri uchawi ni kitu ambacho kama hakipo. Na wengine nilishawaambia, ukiona mtu anakuambia usiamini uchawi, ndio mchawi mwenyewe.
I told you, if someone says don't believe in witchcraft, is a witch.
Two probability.
Kuna vitu viwili.
Two probability.
Kuna vitu viwili.
You are either a witch
Au wewe ni mchawi
na unataka kutuaminisha ya kwamba uchawi haupo.
and want to make us believe there is no witchcraft.
Number two,
And the second,
umeshalogwa ikapitiliza katika kiwango ambacho huamini tena uchawi upo.
you are already bewitched beyond the stage of believing there is witchcraft.
Kuna mahali unapigwa kitu mpaka Huwezi kuamini tena kuna uchawi.
There's a dimension you are hitting, you are attacked to the extent you can't believe there is witchcraft.
Yaani kiwango cha uje kutana na mtu ambaye anateswa na roho ya ulevi mpaka analala korongoni.
Haven't you seen someone
Na hakuwa hivyo. Alikuwa kazini pahali pazuri, ana cheo kizuri, ana nafasi nzuri. Alipotangaziwa tu ya kwamba tumekupromote, akaanza ulevi kesho.
who was promoted, he started to be drunkard until he was fired.
Mpaka akafukuzwa kazi. Mpaka anafukuzwa kazi.
Until he was fired.
Halafu unamfuata unamwambia wewe umelogwa, anakuambia mimi hakuna uchawi unaoniweza. Huku yuko hakuna uchawi unaoniweza.
And you tell him, you are bewitched. No one, no witchcraft.
Mimi ni moto, mimi ni moto.
I am fire, I am fire.
Mungu wangu ni mkubwa.
Being drunkard
Kapigwa ulozi katika kiwango ambacho hawezi kuelewa kwamba amelogwa.
is hit by sorcery to the extent he can understand if he is bewitched.
Ni kwa sababu tu umeokoka.
Only because you're born again.
Lakini ningekuuliza, uliwahi kwenda kumloga mtu?
I'll ask you a question. Have you ever bewitched someone?
Hapa wako watu wameenda kuloga watu vizuri tu.
There are people here, I'm going to bewitch some people.
Wamekaa hapo kana kwamba hawaelewagi uchawi upo au haupo.
They are here like they don't understand whether or not there is witchcraft.
Na dunia ya sasa vibinti vidogo ni vichawi.
In the modern world, young ladies are witches.
Si mliona dada mmoja alileta vitu vyake hapa?
You saw one sister brought her charms here.
Mtoto wa 2000.
The lady of 2000 here.
Yaani ana uchawi,
She has charms.
amepewa maelekezo kila saa 6 usiku anajifukiza.
She has instructions. Every midnight, she'll take the...
Huku ananuia maneno, mwanaume yoyote atakayeniona anifate, anataka atake anifate.
And she is doing incantations. Any man that will see me, let him follow me. Whether they like or not, let them follow me.
Sasa wewe una macho ya kule na pale.
Now have the eyes of here and there.
Nataka mtu leo afanye vita.
I want someone today to do spiritual warfare.
Mwambie jirani yako ni saa ya vita.
Tell your neighbor, in the hour of warfare,
Kama hajakwambia ama hicho kiti, mwambie ni saa ya vita.
in the hour of war,